Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa kutumia mifumo ya ekolojia vijijini, yani Ecosystem Based Adaptation on Rural Resilience EBA, unaotekelezwa katika wilaya za Mvomero, Simanjiro, Kishapu, Mpwapwa kwa upande wa Tanzania bara na Kaskazini A Unguja kwa upande wa Zanzibar. Mradi huu unaratibiwa kwa ushirikiano kati ya Ofisi ya Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa upande wa Kaskazini A Unguja, mradi huu unatekelezwa na umefikia katika asilimia 95, ambapo jumla ya shilingi bilioni 1.4 zimetolewa. Shughuli zilizotekelezwa ni pamoja na kuandaliwa kwa mpango wa matumizi ya ardhi katika shehia za Matemwe, Kijini, Mbuyutende na Jaga Kuu, ama uchimbaji na ujenzi wa visima 6, ujenzi wa vitalu nyumba yani greenhouse 3 kwa ajili ya kilimo cha mboga mboga, ununuzi wa boti 6 za kisasa na vifaa vya uvuvi, ujenzi wa vituo 3 vya ufugaji, utengenezaji wa sabuni na ushonaji, ununuzi wa vyerehani 42 kwa ajili ya vikundi vya ushonaji na upakasaji, ununuzi wa mizinga ya nyuki 200, lakini pia mafunzo ya ujasiriamali vikundi vyote, kuanzishwa kwa vitalo vya miche 56,000 na utengenezaji wa majiko banifu kwa kaya 125. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.
Mheshimiwa Tamima.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nashukuru kwa majibu mazuri na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, serikali ina mpango gani sasa kuhakikisha miradi hii inaifuatilia ili kuona kama inadumu na inawanufaisha wananchi baada ya kukamilika kwake? Swali la pili, serikali ina mpango gani sasa na zaidi kuhakikisha inapotoa miradi hii na miradi ya mabadiliko ya tabia nchi inakuwa inatumia vigezo gani? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu masuala mawili ya Mheshimiwa Temema kama ifuatavyo. Masuala ya nyongeza. Mheshimiwa, siku zote tunapokuwa tunaanzisha miradi lazima tunakuwa tunafanya ufuatiliaji, na hatua ya kwanza tunakuwa ni hatua ya kufanya tathmini na ufuatiliaji ili kujua mradi huo umefikia wapi na umenufaisha wananchi ama walengwa kiasi gani. Lakini mheshimiwa, tumeanzisha ama tunao uwepo wa maafisa wetu viungo, wapo huko katika wilaya, katika mikoa na kwenye halmashauri. Tunao maafisa wa mazingira wa mikoa, tunao maafisa wa halmashauri wa mazingira katika wilaya ambao pia huwa tunawatumia katika kufuatilia miradi hiyo na kujua imewanufaisha wananchi kiasi gani. Lakini hata kupitia ziara za viongozi, kwa mfano kamati za wabunge, kamati za wawakilishi. Binafsi mradi huu kamati ya viwanda, biashara na mazingira tulishawahi kutembelea mradi huu na tukajiridhisha, tukaona mradi huu umefikia pahala pazuri. Lakini kwa upande wa vigezo gani tunatumia? Mheshimiwa, kwanza tunafanya tathmini za kitaalamu ili kujua wapi panahitajika kipi kwa ajili ya kuondosha changamoto ya athari kubwa mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kikubwa kupitia mpango wetu, mpango kabambe wa mazingira wa miaka 10 ambao ndani yake umeeleza maeneo ambayo yameathirika kimazingira na hatua ambazo tunaweza tukazichukua. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru.